Vinara vinavyowaka madhabahuni. Hiyo milango ukasoma, utafurahi sana. Hakuishia hapo. Akamwambia mtengenezee Haruni kofia. Kuna mtu mmoja alikuwa anahubiri anasema, toka kanisa la Kiluteri hamia kwetu. Unaona zile kofia ni alama ya Freemason. Na nyie mnahama. Mimi siwaelewi kabisa. Unaona vile vitambaa vimeandikwa pale. Mnafahamu ile alfa na omega ya kipaimara? Sasa ile omega zimechorwa hivi alafu hivi. Wanamwambia unaona vitambaa vyao vimechorwa nyoka, hama. Akasema mtengenezee Haruni na joho. Mtasoma hapo. Unaona baba nini? Unapoweka wakfu mambo. Mtengenezee Haruni na kanzu ya ndani. Pigie Yesu makofi bwana. Na naivera hii hapa sasa. Na naivera, alafu utakaposoma nyumbani kwa na mshipi. Si ndio babangu huko ajibu? Na mshipi. Na mshipi. Mtengenezee avae kifuani, na hapa kwenye hii mishipi yake na naivera, Haruni na watoto wake wataandika majina ya washarika wote: Mfinanga, Mbwambo, nani, Vuchama, Vongo, Mwanga, Shikatini. Haleluya! Manake atawabeba wote. Atawabeba wote. Alafu utakaposoma nyumbani utashangaa. Nyuma ya madhabahu hapa tutaongeza sasa. Wekeni vitambaa vya rangi zote, kijani, zambarau, nyekundu, nyeusi. No? No? Hamna uzushi. Hili kanisa linafuata Biblia.
Amen.
Si unaona hata liturujia yetu ni Biblia tupu. Biblia tupu. Nimrudishie Bwana nini? Zaburi ya 116. Kwa mavazi yetu ni Biblia, liturujia yetu ni Biblia, mimbara yetu ni Biblia.
Amen.
Alafu hajaishia hapo, akasema mtengenezee Haruni na fimbo. Unaona baba? Unajua kuhani kibibilia, kuhani yeyote hajaishia hapo, sema na pete. Kuhani yeyote kibibilia ile zamani alitakiwa akisimama kwenye ibada avae hivi, ila kwa sababu ya mambo ya kiofisi na kuheshimiana lazima nivae peke yangu, wala msije mkanisumbua hapa. Hata nyumbani sikuna itifaki sawa na ile ninyi mliosoma chuo mnafahamu, askofu alikuwa ni mwangalizi wa kanisa. Yaani mtu yeyote anayeangalia kanisa ni askofu, lakini lazima pawepo na itifaki, nafasi, majukumu eti. Kwa kanisa hili lina taratibu nzuri. Liturujia yote ni Biblia. Safi kabisa. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Zaburi ya 46. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Luka 2, malaika wanawaambia nani? Wachungaji. Liturujia yetu ni Biblia. Alama hizi nyekundu, sijui A, usije ukadanganywa, njiwa. Njiwa huyu ni Roho Mtakatifu alishuka Kisichokuwa na level, ngazi, sehemu, section fulani. Haiendi hivyo. Hata kule mbinguni kiti cha enzi, wenye uhai wanne, mambo yote yafanyike kwa utaratibu. Kanisa hili zuri. Zuri sana. Furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu.
Tazama, mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki, naye ana wokovu.
Zakaria 9 mstari wa 9. Angalia jirani yako, mwambie ukihama hujaelewa. Nilitaka niseme hayo, katibu mkuu, msaidizi wa askofu, wachungaji, kwa kifupi kwamba utaratibu huu ni wa kibiblia. Ndio maana tukasema askofu awahi kutoka Singida aje aweke wakfu, kwa sababu wakfu nao umetajwa kwenye hiyo mistari. Weka wakfu hayo mavazi, alafu mvalishe nani? Haruni.